Lete tu huyo mlaze huku. Hey. Kila mtu anayetumika anatakiwa awe na roho. Sogea hapo kijana, anaweza kutembea. Mkalisheni hapo kama anaweza, kama hawezi mlazeni hapo. Eh. Kalisheni hapo kwenye kiti kama hawezi. Haya, nisome Yoshua 1:9.
Biblia inasema, "Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu upande wako, yu pamoja nawe kila uendako."
Natosha hiyo tu. Yuko upande wako kila utakapo. Sema basi mwanangu kwa sauti. Kila utakapo kwenda nitashindana na wewe. Usiangalie, acha vita viendelee, lakini pia Yesu yuko upande wako. Haleluya! Yesu yuko upande wako. Unatangaza vita na watu wangapi? Moja. Ili kama wote ni tare lari no lari nijo kitata kaloito taata ake elele keya yemegol aino dii kisujita wayie sanja. Yaani atafute mbinu zote akufanya nini? Kama usipokuwa makini utarudi, utakuwa Misri rafiki. Amen. Lakini pia pointi ya pili, mtu wa pili kukutafuta ni familia. Kuna familia zingine hazitakiwi mtumishi. Ndio maana kuna mtu anaokoka, anasoma Biblia, anafikia kiwango cha kuitwa mwinjilisti, lakini baadaye cha ajabu ukajikuta amerudi kwenye pombe. Mnaweza mkasema shakorogo nini, lakini kumbe ni ukoo. Hautaki mtu anaitwa mtumishi. Kwa ni lazima upambane, umpige yule wa ukoo, alafu ukamwone Jehova Nisi akikutetea. Mtu aliyeokoka kama vita ya familia. Vita ya familia ni mbaya kuliko, kwa sababu zile roho zinashikilia kitu kinaitwa kitovu, na ndio maana ulipozaliwa na baba yako na mama yako, walichokichukua sio nafsi, ni kitovu. Waliikata wakaweka wanakojua. Heri wale wanaozaliwa hospitali kwa sasa, lakini kuna mahali ambapo kitovu cha mtu kimezikwa na kile kitovu.